Naitwa Wakili Joshua Msambila, ni mkurugenzi wa utawala wa Tanzania Artist Rights Organization au kwa kifupi TARO. Leo tupo hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere TARO, tukijumuika pamoja na mamlaka zinazosimamia kazi za sanaa Tanzania, yani BASATA, COSOTA, Bodi ya Filamu na BAKITA, tukifanya kikao ambacho kimeandaliwa na TARO kwa lengo la kuwasilisha mapendekezo ya wadau wa sanaa juu ya maboresho ya sheria ya sanaa namba 23 ya mwaka 1999 ili kuwezesha uhuru wa sanaa. Katika mawasilisho yetu kwenye mapendekezo ya maboresho ya sheria ya sanaa tumejikita zaidi kuzungumzia swala la usawa wa kijinsia kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi kwenye sekta yetu ya sanaa na utamaduni, kuwashirikisha jinsia zote kwa uwiano, ambapo jinsia zote yani wanawake na wanaume wapate nafasi sawa za kuwasilisha mawazo yao na mahitaji yao. Swala la pili ambalo tumelizungumzia hapa ni swala la sheria kutia hofu wasanii na kudhibiti uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa, ambalo tumeona sheria yetu hii ya sanaa imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, imeongeza vipengele vingi sana vya kuminya uhuru wa wasanii kutoa maoni kwenye kazi zao za sanaa, na pia imeweka adhabu kali na mifumo mikali ya kuwaadabisha wasanii pale wanapokuwa wanafanya kazi zao za sanaa, na imeifanya sanaa kuwa jinai. Sisi TARO tunaungana na mashirika ya kimataifa na international community, yani jumuiya za kimataifa, kwamba sanaa haijawahi kuwa jinai na kamwe haitakuwa jinai. Na swala la tatu ambalo tumelizungumzia hapa ni kuboresha haki za kitamaduni. Haki za kitamaduni zinahusiana na haki za wasanii kufurahia kazi zao za sanaa, kuanzia kupata mapato yao na kufanya sanaa yao kwa uhuru zaidi. Na pia tumezungumzia swala la mwisho la haki ya kujumuika, yani tulienda kuzungumza na BASATA pia watu waweze kuturuhusu wasanii kusajili chama zaidi ya kimoja ambavyo vina malengo sawa ili kutengeneza vyama vyenye ushindani. Tunaamini kwenye ushindani ndo kwenye maendeleo, lakini kwa sasa hivi chama kimoja kikisajiliwa kama chama cha mziki wa Injili, manake hakuna watu wengine au wasanii wengine wanaoweza kufurahia haki yao ya kujumuika kwa kusajili chama cha mziki wa Injili. Na pia hivyo hivyo kwenye masuala ya mashirikisho, tumewasilisha kuwaomba BASATA waturuhusu tuweze kuwa na mashirikisho zaidi ya manne. Maanake sasa hivi tuna mashirikisho manne tu ambayo ni shirikisho la muziki, la sanaa za ufundi, shirikisho la muziki, sanaa za ufundi na mashirikisho mengine hayo, lakini mashirikisho ni manne tu. Lakini tulitaka pia BASATA waturuhusu kusajili mashirikisho zaidi ya manne, maanake tumeona changamoto ambayo tuliipata kwenye uongozi wa shirikisho la muziki ya kuchomeka viongozi ambao sio wanamuziki, sio watu wa kwenye muziki, na watu ambao tumewaona kabisa hawana nia njema na sanaa yetu. Lakini kwa sababu tulikuwa na shirikisho moja tulikuwa hatuna namna, lakini tunaamini kabisa tungekuwa na mashirikisho mengi basi hayo yote yale yasingetokea. Kwa hiyo tumewaomba pia BASATA watusaidie hilo, kuturuhusu kuwa na mashirikisho zaidi ya moja, vyama ambavyo tunaona maslahi yetu tunahitaji kuyapambania, basi tuungane kutengeneza shirikisho la hivyo tu. Hayo ndio masuala makuu ambayo tumekuwa nayo, na pia wasanii wamekuwepo wengi, tumewaalika kutoa maoni yao na wametoa maoni mengi sana, na uzuri COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu, BAKITA walikuwepo kupokea maoni hayo ili kuisaidia sanaa yetu katika maboresho. Sheria yetu ya sanaa namba 23 ya mwaka 1984.